Wa Mungu unaonekana juu. Wamefufuka wako pale chini, jemedari wao yuko pale, wafalme wa dunia wako pale, wakuu waliokuwa makuu wa majeshi wako pale. Sasa mwongo huyu, kiongozi huyu anashauriana nao, anasema jamani, hey, wacha tufanye hivi. Songa msomaji, haraka tusome.
Gogu na Magogu
Yaani ni wengi kiasi mno
kuwakusanya kwa vita, ambao hesabu yao ni kama mchanga wa bahari.
jamani, ni wengi. Hey, ni wengi. Soma.
Wakapanda juu ya upana wa nchi, wakaizingira kambi ya watakatifu.
Aha. Wakaizingira nini?
Kambi ya watakatifu.
Wakazingira kitu gani? Ni nini maana yake maneno haya? Karibu tuende pamoja. Kambi ya watakatifu ni mji Jerusalem. Sasa wamezingira kambi ya watakatifu. Kinachotazamiwa sasa ni nini? Vita, pambano. Shetani alishindwa, shetani alishindwa kule juu. Sasa nyinyi mnataka niimbe na huo wimbo siujui? Wameizingira kambi ya watakatifu wakitazamia vita. Sikia kitabu cha Ufunuo mlango wa 21 fungu la 11 linakuja na habari hii. Tembea msomaji. Kitabu ni cha Ufunuo mlango ni wa 21 fungu la 11.
Wenye utukufu wa Mungu, wenye utukufu wa Mungu na mwangaza wake ulikuwa
Jamani, nimesema Ufunuo ha?
21.
Asoma 20:11. Haraka tusome.
Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake,
Jamani. Aha. Kisha aha. Yesu mwana wa Mungu, kiti kinainuliwa, anakaa juu yake. Twende.
na mahali pao hapakuonekana.
Kisha
Nikawaona wafu, wakubwa kwa wadogo,
nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo.
wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi.
Zuia. Wakati huo naongea na wewe, wameizingira kambi ya watakatifu, kiti kinainuliwa, Yesu anakaa juu yake. Kisha kuna kitu kinachofuata. Kitakachofuata ni sinema ya dunia hii, si ya Kisii, ya ulimwengu huu. Itaanza wapi? Uumbaji wa dunia yetu, kisha hatua zote mpaka kuumbwa kwa mwanadamu. Sasa sinema hii itatazama na watakatifu wote, itatazama na wanadamu wote wa sayari ambazo hazikuanguka dhambini. Sayari zote 100 zitakuwa zinatazama. Halo, naomba nikuulize kitu. Wewe, ni wewe naongea na wewe. Uko tayari kuzaliwa kwako? Yaani maisha yako yote kuanzia kuzaliwa mpaka sasa, maisha yako yote, kila mahali ulipopitia, kila kitu ambacho umefanya. Kijiji kimoja hiki cha hapa tuko wapi? Waonyeshe sinema yako. Uko tayari? Uko tayari? Kwa nini unakataa? Si kuna haya na yale? Siongei. Watu wale ambao watakuwa wamepigiwa parapanda, wamefufuka, yani waovu, sinema itakapoonyeshwa, kila mtu ataona jinsi alivyofanya, kuanza udogo wake mpaka mwisho, dhambi zote ambazo amefanya. Sauti iko pale, kama ulikuwa unaongea nini, umefanya nini, sauti, picha, siku, saa, dakika, kila kitu kiko pale. Kila mtu ataona mambo yake, wahusika wenyewe. Namba moja. Upande mwingine, watu wote ambao ni watakatifu walitubu dhambi zao wataona huo ubaya wote wa watu ambao hawakutubu. Namba mbili. Namba tatu, sayari zote, watu wote wataona ubaya huo. Malaika zote, viumbe vyote vya mbinguni vitaona ubaya huo. Ni aibu, si aibu?
Moto bado. Na vijana msilale, msilale, vijana msilale, bado mapambano. Na wazee msilale, msilale, wazee msilale, bado mapambano. Na wamama msilale. Wakati huo pambano linakaribia kuisha. Pambano linakaribia kufanya nini? Kuisha. Baada ya kila mtu kuona uchafu wake, baada ya viumbe vyote kuona uchafu wa dhambi zote, wenye dhambi halisia, wanadamu wote wenye dhambi watajibu. Kitabu ni cha Ufunuo, mlango ni wa 17, 16, sorry, na fungu lile la 7. Nimesema Ufunuo 16.
Nikaisikia hiyo madhabahu ikisema, Naam, Bwana Mungu Mwenyezi, ni za kweli na za haki hukumu zako.
Come again.
Nikaisikia hiyo madhabahu ikisema, Naam, Bwana Mungu Mwenyezi, ni za kweli na za haki hukumu zako.
Wameona kuna maonevu, watajibu wenyewe. Hakuna ambaye amedhulumika, ni haki kupokea haya. Wamekubali hawajakubali? Sikizeni watu wa Mungu, Bwana si mdhalimu, Bwana si mbaya. Mpaka wenye dhambi watakapoonyeshwa dhambi zao na wakiri wakubali, jameni, tunastahili. Ni tumehukumiwa kwa haki, hakuna maonevu. Baada ya kutamka hayo, wamekataa mama wamekubali. Kuna uonevu hapa? Kitakachojiri ni hiki. 21.
Na mvua ya mawe kubwa.
Kabla hiyo 21, rudi pale Ufunuo 20 fungu la 7, tumalize maneno.
Na hiyo miaka 1000 itakapokwisha, Shetani atafunguliwa atoke kifungoni mwake.
Tembea haraka, twende.
Naye atatoka kuwadanganya mataifa walio katika pembe nne za nchi,
Kuna neno natafuta, twende.
Gogu na Magogu, kuwakusanya kwa vita, ambao hesabu yao ni kama mchanga wa bahari.
Kisha ndio hiyo Hapo tumeongea, songa songa.
Wakapanda juu ya upana wa nchi, wakaizingira kambi ya watakatifu.
Tumekaribia. Sasa baada ya kuizingira kambi ya watakatifu, sinema kuonyeshwa na kukubali makosa yao kwa sababu wameona dhahiri wenyewe. Kitakachofuata ni hiki. Maliza.
Na mji huu uliopendwa, moto utashuka kutoka mbinguni,
Aha. Moto ukashuka kutoka mbinguni.
ukawala.
Moto kushuka kutoka mbinguni ukawala. Moto ukashuka kutoka mbinguni. Narudia, moto ukashuka kutoka mbinguni. Sielewi. Malaki 4 fungu la kwanza. Malaki 4 fungu la kwanza. Haraka msomaji. Malaki ni 4 fungu la kwanza.
Kwa maana angalieni, siku ile inakuja, inawaka kama tanuru, na watu wote wenye kiburi,
Aha. Ipi? Sielewi. Watu wote wenye kiburi
nao wote watendao uovu watakuwa makapi, na siku ile inayokuja itawateketeza, asema Bwana wa majeshi, hata haitawaachia shina wala tawi.
plus wale wengine, sielewi. Asante. Shina wala tawi, shina wala tawi halitasalia. Ni nini maana yake maneno haya? Shina la uovu ni shetani mwenyewe. Matawi ni wafuasi wake, kuanzia malaika waliomtii hadi wanadamu walioenda upande wake. Hao wote hawatasalia hata umoja. Moto utateketeza ulimwengu huu, moto ambao hautazimika mpaka umalize kazi yake. Utateketeza ulimwengu huu kabisa kabisa. Sikia, sikia, naongea na wewe, naongea na wewe.
Kila mtu ana kiwango chake. Matawi na shina ni tofauti, kweli au si kweli? Uzito mwingi uko wapi? Kwa tawi ama kwa shina? Shetani ataunguzwa vya kutosha, wafuasi wake wote wataunguzwa vya kutosha, mwishowe moto utamaliza kazi. Viumbe vyote vilivyoasi vitaangamizwa, dunia yote itateketea. Ulimwengu wetu huu wa 100 jamani, utateketea vibaya, mwisho utakuwa jivu na moto utazimika. Obadia 1 fungu la 16. Obadia 1:16. Tumalize. Obadia 1:16. Haraka tumalize. Kitabu ni cha Obadia.
Kwa maana kama vile mlivyokunywa juu ya mlima wangu mtakatifu,
kama vile walivyokunywa starehe. Twende, maliza haraka.
Ndivyo mataifa yote yatakavyokunywa daima. Naam, watakunywa na kubabaika.
Watakunywa na kufanya nini? Watakunywa na kufanya nini?
Kubabaika.
Kubabaika ni jambo zuri. Twende.
Nao watakuwa kama kana kwamba hawakuwa kamwe. Ushindi wa mwisho wa Israeli.
Dunia watakuwa kana kwamba hawakuweko kamwe. Moto umefagia kabisa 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 kabisa. Sikia sasa, habari njema ndiyo hii. Ufunuo 21, anza fungu la kwanza mpaka la tatu. Haraka tumalize, haraka tumalize. Kitabu ni cha Ufunuo, mlango ni wa 21, kisha fungu la kwanza hadi la tatu.
Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya.
Tembea tumalize. Ndiyo hiyo.
Kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza
Baada ya nchi kuteketezwa na kuisha kabisa, jiji Jerusalem litashuka hapa, pembe zote uzuri utarudi, mbingu mpya na nchi mpya. Maliza andiko.
Wala hapana bahari tena.
Jamani, mbona mna shida? Jana ama juzi niliongea hapa siku nyingine nikawaambia ulimwengu wetu huu, haka ka dunia ketu ambako tunaishi, mahali pakavu ni pachache, kwingi ni kule ambako kuna maji. Mnanipata? Lakini tukiwa hapa bahari iko wapi? Ha? Si ziwa Victoria, bahari iko wapi? Mombasa tukiwa hapa ni wapi? Huko. Wacha tuseme huko. Ile bahari iliyoko kule Mombasa haiko Mombasa peke yake, bahari imezunguka ulimwengu mzima.